Kuna watu huwa wanapata changamoto namna ya kusearch kwenye simu yao, either mara nyingi kwenye yale mafaili ya PDF unaweza ukafungua majina au labda kama kuna matokeo yametoka unataka kuangalia haraka haraka jina la mtoto wako au jina la mwanafunzi, basi unajikuta majina yanakuwa yako mengi sana, unakuwa unapata changamoto namna ya kuscroll mpaka ulipata lile jina. Labda kama yuko mbali sana, kwa hiyo unajikuta unachukua muda mrefu sana ili kusudi kumpata yule mtu. Lakini kumbe unaweza ukatumia kusearch kwenye kompyuta. Mara nyingi watu wanaweza namna ya kusearch ili kusudi kutopoteza muda kuscroll, lakini imekuwa changamoto nyingi kwenye simu, huwa mara nyingi watu wanashindwa namna ya kusearch ili kusudi kupata jina lake kwa haraka zaidi na kuendelea na mambo mengine. Sasa leo nimekuja namna nataka nikuelezee namna ya kusearch kwenye simu yako, either kwenye faili la PDF au kama majina au kitu chochote kimetoka kwenye browser, unataka kusearch kwa haraka, kupitia kwa haraka ili uendelee na mambo yako mengine. So kuna faili mojawapo ambayo ni nalo, naanza na faili labda ya PDF kwenye simu yangu. Kuna faili ambayo ninalo la PDF, labda ngoja nilifungue hapo nielekeze namna gani ambayo kusearch ili kusudi kupata kwa haraka zaidi kuto kupoteza muda. Kwenye kompyuta tunajua namna ya kusearch. Ukifungua tayari yale majina yako au kile kitu chako, basi unatakiwa ubonyeze Control na F au unatakiwa ubonyeze F3, utampata mtu kiurahisi zaidi. Kwa ukibonyeza F3 au ukibonyeza Control na F, basi itakuja sehemu ya kusearch, alafu utamsearch yule mtu ambaye unataka kumpata kiurahisi zaidi. Au unaweza kaandika namba yake ya simu kama ulitumia namba, au unaweza kaandika jina lake kamili, inategemea sasa, ili kumpata kwa haraka zaidi. Kwa hiyo ukiandika tu basi yule mhusika atakuja kwenye ile page ambaye aliyopo. Itakuwa ni rahisi zaidi kuliko kupoteza muda. Lakini kwenye simu mara nyingi changamoto imekuwa hiyo. Sasa tuanze, kama kuna faili fulani ambalo nimelifungua hapa la walioitwa labda kwenye interview labda sehemu fulani. So kuna majina ya watu wengi ambazo unaweza ukawapata kama hapa ambao nilivyofungua ile faili langu. So ukiscroll kuna majina ya watu wengi sana ambayo yamekuwa yameandikwa. Unaweza ukawa na page hata zaidi ya 500 au zaidi hata 600, inategemea mliofanya interview ni watu wangapi. Kwa hiyo kwa kutumia simu yako unajikuta mtu anaweza akascroll, mwisho wa siku akaona kama anachoka, jina lake itakuwa ni mbali sana kuliona. Kwa hiyo mwisho wa siku anaamua kwenda stationary au kwenye kompyuta ili kusudi alione. Sasa unapoteza muda, bali kwenye simu yako tu ungeweza kumaliza hiyo kazi. Sasa nini cha kufanya ni kwamba unapofungua faili lako tayari umesha download ili faili lako kwenye simu yako kama hivi, mimi tayari nisha download au limefunguka hivyo tayari. Unachotakiwa kufanya, unaenda pale sehemu ya juu kwenye alama ya search, kuna icon fulani ya search pale sehemu yako ya juu kabisa kama hii hapa, mimi naibonyeza alama yangu ya search. Ukishaibonyeza basi itakuja find. Hapa ndo utaandika either jina lako, na nashauri zaidi tuwe tunaandika majina yetu matatu au majina yetu mawili, au tuwe tunaandika majina ya ukoo, kwa sababu majina ya ukoo huwa hayafanani. Yanafanana kwa mnaniu sana machache, lakini asilimia kubwa majina yetu ya kwanza huwa ndo mengi sana yanafanana. Kwa hiyo utakapo search kwa jina la kwanza utaenda utapambana na watu wengi, kwa hiyo nayo itapoteza muda. Kwa hiyo ni bora usearch kwa kutumia ile unique, ile jina au la kipekee au namba, kama umeweka namba ya simu, kama umeweka na address, kama umeweka index number, basi usearch kile kitu ambacho hakijirudii au hakijitokezei kwa mtu mwingine. Kwa hiyo kwa mfano naweza nikasearch hapa jina labda tuangalie labda jina langu ubini naita Makoe. Kwa hiyo naweza nikasearch hapa labda Makoe. Nikiandika hiyo Makoe itaanza kusearch hicho kitu. Kwa hiyo tayari nishakuja, utaona kuna alama fulani ya rangi ya pink, rangi ya orange hapo, hili hapo kwamba kuna Makoe ambayo imempata mtu anaita Machemba Makoe alafu Kibeshi. Kwa hiyo utaendelea kusearch kwa style hii. Kwa hiyo hii ndo namna ya kusearch kwenye simu yako. Kwa hiyo ukiona umesearch alafu haujapata, tukiangalia hapa tunaona ina page kama ya 40 ili jina linapatikana ndani ya page hii. Kwa hiyo lakini unaweza ukaendelea kusearch, kuna icon ya kusearch pale chini kwenye keyboard yako. Kwa hiyo unaweza kubonyeza tena kusearch kwa mara ya pili, utaendelea tena kumpata tena Makoe yuko sehemu nyingine ambayo tunamuona ni huyu hapa.
So kama tena sio huyu, utaendelea tena kusearch na kusearch. Kwa hiyo utaenda tena Makoe, utaendelea tena kusearch, itaendelea tena kusearch na itaendelea kusearch mpaka peji ya mwisho ambayo itakayokuwa. Kwa hiyo utajua kwamba hapa sasa mmaliza. Na unaona anasema ni bora usearch kwenye ile jina lako la mwisho la ukoo ili kusudi usipoteze sana muda. So namna hii ndio hata kwenye kompyuta huwa ina search kwa style hii hapa, na ndio maana kwenye kompyuta inakuwa haipotezi muda. Kwa hiyo kumbe hata kwenye simu yako unaweza ukatumia kusearch kwa namna hii na usiende stationary wala usiende kwenye kompyuta na ukamaliza tu mwenyewe kuangalia yale majina. So hapa tumeangalia namna ya kusearch kwenye file la PDF. Sasa ndio kuangalia kusearch namna ya kwenye kwa kutumia browser. Sasa endapo kama nimeangalia vitu kwenye browser na search vipi? Kwa mfano nimeangalia labda matokeo. Huenda nimeingia NECTA, nataka niangalie matokeo. Hiyo nimeangalia kwenye PDF. Sasa twende kwenye browser, tuna search vipi? Kwa mfano ngoja niandike hapa website ya NECTA. Matokeo ya matokeo.go.tz. Nataka niingie hiyo kuangalia matokeo, kwa sababu umejikuta asilimia kubwa ni kwamba mtu anakuwa na simu lakini anashindwa namna ya kuitumia. Ana simu lakini anampigia tena mtu mwingine kwenye kompyuta amwangalizie matokeo wakati yeye ana smartphone. Sasa nini faida ya smartphone? Kumbe ulitakiwa mwenyewe umalize. Smartphone labda itakosa kuna baadhi tu ya vitu labda kwenye kuscan, kuupload hapa sawa. Kama unataka kuweka vitu vyako viwe official basi unaweza kaenda kwenye kompyuta, lakini kwenye simu naye vile vile inaweza ikamaliza kwa mambo mengi. Labda kuna baadhi ya platform zinakuwa kwenye simu hazionekani vizuri, lakini kwenye kompyuta zinaonekana vizuri, lakini sio issue kama hii hapa. Hii unaweza ukamaliza tu kwenye simu. Kwa hiyo kwa mfano tuangalie hapa matokeo ya wanafunzi wa kidato cha ngapi, cha pili labda tuangalie. Hii hapa ya upimaji wa kitaifa kidato cha pili. Nijaribu kuangalia. Kwa mfano nimeletewa haya matokeo, mfano naangalia labda mkoa gani. Nafikiri hapa haina haja ya kusearch kwa sababu tayari inaonekana kiurahisi. Haijaweka vitu vingi sana. Kwa mfano mimi naangalia, naweza nikazoom pale ili nisibonyeze kitu kingine tofauti. Na naweka labda Shinyanga. Nataka niangalie matokeo ya mkoa wa Shinyanga. Utabonyeza pale huko kwenye simu yako tu unamaliza. Maadamu uwe na bando tu. Kwa hiyo kwa mfano naenda Kahama TC hizi hapa. Hapa haina haja ya kusearch kwa sababu vitu viko vichache vinaonekana kiurahisi. Tunakuja hapa. Hapa tukiangalia ni vitu ni vingi sasa. Hapa inahitajika kusearch. Ukishaona kwamba kuna vitu vingi vinahitaji kusearch na uko kwenye browser, nini cha kufanya? Basi utaenda sehemu ilikoandikwa utaenda sehemu kwenye doti tatu pale juu, upande wako kulia juu kuna doti kama tatu. Kwa hiyo utabonyeza zile doti tatu ili usearch sasa, alafu utaenda sehemu alikoandika find in page. Kuna alama fulani kama nilivyoona kule, kama tulivyoona kule kwenye PDF, kuna alama fulani ya icon ya kusearch. Kwa hiyo naye imeandikwa neno ni find in page. Kwa hiyo utabonyeza hicho kitu. Kubonyeza hizo naye itakuja kufind pale juu, utaandika kile kitu ambacho unataka kutafuta, unatafuta nini kati ya hizo, maana kuscroll utatumia muda mrefu sana. So kwa mfano mimi nataka ni search Kahama labda, labda kuna shule ya Kahama. Kwa hiyo naandika pale Kahama, utaona neno la Kahama limejiapia mara ngapi kwenye page yangu. Kwa hiyo utaona hapo kwa mfano mwanzoni imeandikwa Kahama Primary School, imeandikwa tena hapo kuna Kahama Royal Academy, imeandikwa tena upande huu hapa Kahama B, Kahama. Kwa hiyo itakurahisisha sasa kati ya wote basi unaangalia kwamba ni Kahama gani. Kwa mfano kama hiyo Kahama Primary School, kwa hiyo uta click. Lakini vile vile majina ni mengi hapo. Sasa nataka nisome jina kiurahisi zaidi. Lazima ujue jina la mwanafunzi kwamba anaitwa nani. Kama nilivyoshauri ni kwamba ni vyema zaidi tuwe tunatumia majina ya mwisho, inakuja rahisi zaidi. Lakini vile vile kama unajua namba yake ya mtihani, basi unaweza ukasearch ili kusudi ije tu mwenyewe peke yake, wasije na watu wengine, kwa sababu ukisearch jina la kwanza kama akina sijui Faridi wako wengi, kwa hiyo wanakuwa wako wengi zaidi, kwa hiyo itakupa tena muda mkubwa wa kusearch. Kwa hiyo kwa mfano kama kuna mtu labda anaitwa kama hapa nimesoma kuna mtu anaitwa Kiginga, nataka ni msearch Kiginga mfano, tuassume kama hatujamuona. Kwa hiyo ni vile vile utaenda kwenye dot tatu, alafu utaenda kwenye find in page, alafu utaandika ile Kiginga. Nafuta hiyo Kahama, naandika Kiginga. Amepatikana kiurahisi huyu hapa Daniel Samuel Kiginga. Kwa hiyo ni moja kwa moja unaweza kusoma sasa matokeo yake yako vipi huyo mtu. Kwa hiyo hapa ni urahisi zaidi. So kama kuna Kiginga mwingine basi vile vile uta select alafu utabonyeza search hii ya chini kama nilivyosema. So kama hayupo ina maana hawezi tena ikapia tena mtu mwingine. So hiyo ni namna ya kusearch vitu kwa haraka zaidi kwa kutumia simu yako. Huwezi kwenda kwenye kompyuta wala kumsumbua tena mtu kwamba oh, sijui unahitaji uangalie maji wakati unamiliki smartphone na wakati una data. Hiyo yote ungemaliza mwenyewe. Kwa hiyo haina haja ya kupoteza tena gharama tena zingine. Kwa leo naomba niishie hapa. Tuendelee kufuatilia masomo yetu mbalimbali tunaweza kufundisha ili kusudi uendelee kuimprove zaidi kwenye masuala ya teknolojia. Asante.